Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote pale ulipo, unapoendelea kufuatilia kipindi hiki cha mafundisho ya neno la Mungu, ninakukaribisha mara nyingine tena ili tuweze kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu, ikiwa tutatembelea yale ambayo Mungu ameturuhusu, ametuahidi tuyafanye, ametuagiza kuyafanya. Kwa sababu tunapoishi neno ni pale tunaonekana kuwa nuru. Tunapokariri neno bila kuishi neno, tunakuwa tunatembea gizani, kwa sababu neno la Mungu ni nuru ya ulimwengu. Lakini leo nimekuletea ujumbe mfupi ambao utatupeleka kwenye neno letu la leo, na nikusihi kwamba unapokuwa unasikiliza mafundisho haya, unaweza kushare na watu wengine ambao watakuwa na nia kama ya wewe ama kama yako ya kuweza kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu. Somo letu la leo ni tutajifunza jinsi ya kuhubiri ujumbe mkuu wa umisheni. Kumbuka darasa letu ni la umishonari, tunafundisha juu ya umisheni. Kwa hivyo leo tutajifunza juu ya jinsi ya kuhubiri ujumbe mkuu wa umisheni. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo nataka tulizungumzie ni kusema kwamba wakati unajitolea kutangaza habari za Kristo, habari za ufalme wa Mungu, jambo la kwanza unatakiwa ujazwe Roho Mtakatifu ili uweze kuhubiri ujumbe wa umisheni. Lazima uhakikishe ujazwe na Roho Mtakatifu. Ni lazima uwe umejaa Roho Mtakatifu. Mara nyingi sana katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona kwamba mitume walipoanza huduma ya kuhubiri walijazwa na Roho Mtakatifu. Utapata hiyo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume,
3, 1, go.
Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na mstari wake wa 4. Sura ya 2 na mstari wake wa 4 utaona kwamba wanafunzi walijazwa na Roho Mtakatifu. Inasema nini kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4? Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kumbe ukiwa na wito wa kuhubiri habari njema ya ufalme ni jambo njema, ni jambo la maana sana katika maisha ya Mkristo kujazwa na Roho Mtakatifu. Lazima uhakikishe umejazwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma ule mstari wake wa 14 anasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Haya maneno Petro anayasema akiwa tayari amejawa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu aliyekuwa amejaa ndani yake ndiye aliyekuwa anamuongoza kusema hayo maneno, kukumbusha watu, kuwakumbusha watu ili wajue kwamba tukio lile la mitume kujazwa na Roho Mtakatifu ni unabii ambao ulikuwa unatimia ulionenwa na nabii Yoeli. Na wakati huo mitume walitangaza habari za Yesu kwa ujasiri bila woga. Lakini siku hizi zetu unaona mtu anaweza kuwa ni mhubiri lakini hajajawa na Roho Mtakatifu. Wengine unakuta ni mwinjilisti lakini hajajazwa na Roho Mtakatifu. Ndo wale wainjilisti tunawaona, unakuta mtu anajiita yeye ni mtume, mtu anajiita yeye ni mtume, lakini anaambia watu kwamba kukula hamburger ni dhambi. Mtu anatangazia watu kwamba kukula keki ni dhambi. So unakuta mtu yuko nje ya neno, kuliko asimame kwenye misingi ya neno, yeye yuko anaenda nje ya neno. Kwa hivyo isingekuwa vema kuwa katika kusimama kwenye nje ya neno. Ni mzuri tusimame kwenye neno. Neno la Mungu linasemaje? Sababu unaposema habari ya vyakula, Paulo amefundisha mambo mazuri sana na ameelekeza vizuri sana kwa habari ya vyakula. Hiyo hamburger na keki kwa wenzetu wa ngozi nyeupe ni chakula ambacho kama hajakula hamburger kwake yeye hiyo hamburger hajaona kama hajakula mpaka ale hamburger ndo ameona amekula. Kwa hiyo ni chakula tu, ni vyakula kama vyakula vingine. Kwa hivyo jambo la maana ni kusema nini? Lazima tujazwe na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho wa kweli wa Mungu. Nyakati fulani kuna wakati fulani ambapo inawezekana umeteuliwa na watu kuwa mtumishi wa Mungu au umejiteua mwenyewe, namaanisha habari ya wito, na inawezekana ukafikiri kwamba hivi niko sahihi kwa sababu nimeteuliwa na watu, lakini unahitaji sana ujazo wa Roho Mtakatifu ili kukukamilisha katika huduma. Huduma ya kutangaza habari za Yesu bila ya ujazo wa Roho Mtakatifu, utafika mahali utaanza kuwadanganya watu. Utafika mahali utaanza kuwatapeli watu. Utafika mahali utaanza kuona mambo ni mengi ambayo tunaweza kueleza pale, lakini anyway tuishie pale. Kwa hivyo lazima tujazwe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafanya kazi kubwa sana, na ni yeye ndiye anatuongoza katika mambo mengi tunapoongozwa na Roho Mtakatifu. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari ule wa 18 unasemaje? Mstari wa 18 unasema, wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nao walipokwisha kuwatisha tena, wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Amen. Hii ni habari ya mitume akiwemo Petro, wanakatazwa kabisa wasihubiri habari za Yesu.
Wasifundishe habari za Yesu, wasitangaze habari za ufalme wa Mungu. Lakini kwa sababu tayari walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, waliwaambia. Petro alisimama kwa ujasiri akaanza kuwaambia, hivi kweli ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu? Ikiwa na maana gani? Ikiwa na maana ukiwa umejawa na Roho Mtakatifu, hata kama kutakuwa na watu watakaoleta vipingamizi vya wewe kuto kusimama kutangaza habari za Mungu, habari za ufalme, habari za Yesu Kristo, na kwa sababu wewe umejazwa na Roho Mtakatifu, hautaogopa. Utasimama kwa msimamo kama ule waliosimama mitume. Wakina Petro walisimama kwa msimamo, wakina Stefano walisimama kwa msimamo, wakina Andrea walisimama kwa msimamo, wakina Paulo mpaka walifungwa magerezani, lakini bado tu walibaki kwa msimamo ule ule. Ukajazwa na Roho Mtakatifu, hautaogopa kutangaza habari za ufalme. Kwa hivyo mahubiri yako lazima yawe katika misingi ya mitume na manabii. Na utakapokuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu, umejazwa na Roho Mtakatifu, hilo lazima liwepo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sasa, ingiza ujumbe wako ndani ya moyo wako kwanza, akili zako kwa kutafakari na hali ya maombi, ukisoma mara kadha wa kadha katika akili zako, jihubirie ujumbe huo mara kadha wa kadha. Unapofanya hivyo, itikia ujumbe wenyewe, jali unasema nini. Kama unahitaji kusimama kidogo na kuomba, omba Mungu, basi fanya hivyo. Kama unahitaji kutubu, tubu ili ujisafishe mbele za Mungu, ama ili uwe safi mbele za Mungu, fanya hivyo inapobidi. Hapa nataka kusema nini? Nataka nimalize. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba unapokuwa unaandaa somo lako, ujumbe wako ambao wewe ambaye umejazwa na Roho Mtakatifu, jambo la kwanza, ule ujumbe jua kwamba unajihubiria kwanza wewe mwenyewe, kujiweka sawa mbele za Mungu. Unaona? Huo ujumbe ambao kwanza uanze kukujenga wewe. Huo ujumbe ama hayo mahubiri ya kumhubiri Yesu kwanza yajae katika moyo wako. Hakikisha ujumbe unaokwenda kuhubiria watu, hakikisha huo ujumbe ujae ndani ya moyo wako. Jambo la pili, huo ujumbe hakikisha kwamba unatumia akili yako vizuri kwa kutafakari katika hali ya maombi, kuombea ujumbe. Jambo lingine, unaposoma huo ujumbe kama unaotoa kwenye kitabu fulani ama kwenye Biblia, hakikisha kwamba unaupitia huo mstari wako ama hilo andiko unaloandaa, hakikisha kwamba unalipitia mara kwa mara ili ujumbe uhakikishe kwamba umeuweka sawa ndani ya moyo wako na katika akili zako. Kwa hiyo ina maana kwamba uwe kana kwamba unajihubiria ujumbe huo kwanza wewe mwenyewe. Na unapofanya hivyo, huo ujumbe kwanza wewe mwenyewe uitikie kwamba ujumbe wenyewe kwanza umekubadilisha wewe. Na wakati utakapokuwa jukwani kutangaza ujumbe huo, hakikisha kwamba uko makini na kile unachokizungumza. Hakikisha kwamba uko makini na kile unachokizungumza. Itakusaidia sana. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo, kwa hiyo machache, Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akujaze kabisa ili tuweze kuendelea kutangaza habari za Kristo tukiwa tumejazwa na Roho Mtakatifu.
Kutangaza habari za Yesu sio kukurupuka. Kutangaza habari za Yesu Kristo sio kukopi. Kwamba kwa sababu niliona mhubiri fulani alihubiri hivi na mimi sasa nataka sana nikuwe kama yeye. Hapana. Kutangaza habari za Kristo, kutangaza habari za Yesu sio kutafuta umaarufu, kwamba ili upate umaarufu ili watu wakusifie. Hapana. Kutangaza habari za Yesu ni Yesu mwenyewe awe maarufu kuliko ya wewe unayetangaza. Yesu mwenyewe ajulikane kuliko ya wewe unayetangaza. Kwa hiyo tunatangaza habari za Yesu ili watu wamjue Yesu na wamwamini Yesu na waokolewe na Kristo, watoke katika maisha ya dhambi waingie katika maisha ya uzima wa milele. Na Bwana atubariki. Amani ya Kristo iwe na wewe. Amen.